Nimeambiwa kwamba eti wewe ndio unatakiwa ufe.
Yaani mimi natakiwa kufa? Na kufa mimi tena?
Tutagombana sana. Shamira sio msaliti. Na hata kama msaliti ni msaliti kwako, sio kwangu mimi.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Wewe umejuaje kama mimi natafuta mchanga?
Mina, najua una matatizo. Pole sana. Chukua. Huu ni msaada kwa ndugu yako. Shika.
Itakuwaje, itakuwaje kushinda vita? Wamefunguliwa salimini, oh, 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 salimini mwana wa Meiki.
Nia.
Abe.
Najua kwenye mpambano mzito sana, tena ni mkali kwa wale viumbe. Na wale viumbe ni wakali, hamwezi kuwashindwa. Lakini kuna kitu kinaweza kuwasaidia. Ni dawa inaitwa lufunga. Na hiyo dawa ukitaka uipate, ushirikiane na Masailo ndio mtaipata. Na ndio itawasaidia sana. Bila hivyo hamwezi kuwashinda wale viumbe. Na iko kitu ukitaka ukipate, utumie nguvu nyingi sana, tena sana. Na kingine, nitakuwa na nyinyi. Tutakwenda bega kwa bega mpaka tunalifanikisha hili jambo.
Nashukuru sana mama wangu. Nashukuru kwa msaada wako. Nikuahidi tu kitu, nitalifanyia kazi hili jambo.
Sawa, fanya hivyo. Usichelewe.
Asante sana mama wangu.
Sawa.
Masailo, nilishakuonya mara nyingi sana, achana na hii vita, lakini hukutaka kusikia. Leo nitakuua na huyu mtoto mimi naondoka naye, hutompata ng'o.
Hapana, hapana. Mwache. Sarwat! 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 Mina.
Mchanga nimeupata. Japokuwa mchanga wenyewe Umeniweka kwenye mashaka. Sasa sijui kama ni wenyewe au la, maana kuna mtu tu pale amekuja amenipa.
Bila shaka watakuwa wenyewe, kwa sababu mimi na utaalamu nitajua kama wenyewe sio wenyewe. Kwa hiyo nipatie, nitauangalia. Umefanya kazi yako kama nilivyokutuma. Sasa nenda, hii kazi nitaimaliza mwenyewe. Unaweza ukaenda.
Kweli?
Kweli. Kuwa na amani.
Aya, sawa.
Mimi ndo mtaalamu Mwisomba, hakuna kinachoshindikana kwangu. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Kiukweli hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa sababu fimbo ndo msaada pekee, lakini fimbo ndo hivyo, haipo, imepotea. Sasa hivi tumekutwa na wakati mgumu sana. Siti na mwenyewe katika mazingira ya kutatanisha, haijulikani kwamba amekufa au mzima. Lakini si hilo tu, nguvu za Sarwat sasa hivi zimekuwa ndogo kwa sababu silaha yake pekee ambayo anaitegemea kwa ajili ya kupambana na wale viumbe ndo hiyo imeibiwa. Kwa sasa hivi najaribu kuwaza hata sijui tutafanyaje. Yaani tupo kwenye fumbo ambalo kiukweli ukitazama kwa jicho la tatu ni fumbo ambalo ngumu sana kulifumbua. Vita imekuwa ngumu, yaani mpaka kuna muda natamani hii dunia ipasuke basi nidumbukie chini nibane, basi shughuli iwe imeishia hapo. Kwa sababu mimi sasa hivi hapa nawaza Siti sijui yuko wapi maskini. Huko alipo sijui kama anakula au hali amekufa, sijui. Yaani kila kitu mimi sijui kuhusu Siti wangu. Inaniumiza, inaniumiza sana. Inaniumiza sana.
Masailo, unajua sasa hivi natakiwa tuwe makini sana. Tukisema tuyape nafasi mawazo, hatutaweza kupambana. Maumivu tukiyapa kipaumbele, hatutaweza kufanya kitu chochote kile nakwambia. Cha msingi ni kukaa, kujua tunafanya nini. Mimi mwenyewe inaniumiza, nashindwa kuelewa kabisa nini kinaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu pia naona mambo yanakuwa mazito, inafikia hatua mpaka najuta sasa. Kuna kitu nilikuwa naomba tufanye.
Nimepona. Haki ya Mungu, asante Mungu.
Inatakiwa tutafute, kuna kitu kinaitwa mfunga. Naona hiki kinaweza kutusaidia.
Sasa hiko kitu sitakipata wapi?
Itakuwaje, itakuwaje kushinda vita?
Sarwat! Atakuwa ameenda wapi?
Sielewi.
Wakuu, mimi nimekuja, nahitaji msaada wenu kwa sababu naona bado vita inazidi kuwa ngumu. Kwa sababu peke yangu mimi sitaweza. Naomba msaada wenu. Ninaomba mnisaidie.
Nia, vita bado ni ngumu sana, ni ngumu kuliko hata vile unavyofikiria, na kati ya nyinyi mmoja lazima afe.
Salimini, unawaza nini? Hali ya kuwa Sarwat ana nguvu kama mwanzo. Pia na Shamila sidhani kama atapona, atakufa kabisa.
Unasemaje?
Lazima afe.
Ni nani anatakiwa afe na ni kwa nini? Kwa sababu vile viumbe sasa hivi ambao walikuwa wanafuatilia hawapo na sisi tumebaki wawili tu. Sasa ni nani? Nani tena jamani atakufa? Nani?
Lazima afe. Kati yenu mmoja lazima afe. Nia.
Hapana. Hapana. Masailo anakufaje? Anakufaje Masailo wangu? Anakufa. Nitabaki na nani sasa? Mimi nitabaki na nani? Hapana!
Kwa nini tusifurahie ushindi?
Khadija, usirudie tena kusema hiyo kauli. Shamila hawezi kufa. Nisikusikie tena ukiongea hiyo kauli. Unajua Shamila ana muhimu kiasi gani kwenye maisha yangu mpaka unaongea hiyo kauli? Khadija, usirudie tena. Nisikusikie tena.
Yaani mbona sielewi?
Kwani umeota nini? Niambie, wamekwambia nini watu wako?
Masailo, naogopa. Unajua naogopa.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Wamekwambia nini? Niambie, usiogope. Au unasemaje Shehzad?
Nia, kuna kitu chochote kibaya umekiota?
Ndio Shehzad.
Tuambie ni nini iko?
Yes, tuambie. Huu ni wakati wa kuambiana ukweli.
Nimeota niko chini ya mti. Niko naomba mizimu ili iweze kutusaidia Masailo. Lakini cha kushangaza eti wananiambia kwamba inatakiwa eti mmoja kati yetu afe.
Unayosema ni kweli? Una hakika ulikuwa makini pindi unaelezwa hilo jambo?
Ndio.
Sasa itakuwaje? Ina maana sasa tena sisi na sisi tena tunakufa. Nani sasa?
Masailo, nimeambiwa kwamba eti wewe ndio unatakiwa ufe.
Yaani, mimi natakiwa kufa? Nakufa mimi tena?
Salimi, umeingiliwa na nini wewe? Hivi unachokifanya unakijua kweli? Unakitambua kwenye kichwa chako? Ha?
Khadija, tutagombana sana ujue. Tutagombana sana. Shamila sio msaliti. Na hata kama msaliti ni msaliti kwako, sio kwangu mimi.
Ha! Sasa itakuwaje?
Itakuwaje? Itakuwaje kushinda vita?
Sasa nini tufanye? Lazima labda wamekuambia namna kuzuia hiki kifo ise. Mimi sitaki kufa bwana. Mimi kufa masuala ya kufa mimi sitaki. Sitaki kufa mimi. Ndio kwanza bado kijana mdogo mbichi.
Na ukiangalia mimi nimekuzoea. Tumebaki wawili tu Masailo. Sasa ukifa wewe mimi nitabaki na nani?
Nia, achana masuala ya kubaki. Kama kubaki utabaki na mume wako. Issue ni mimi kwanza kwenye kufa hapo. Iangalie hilo neno kufa, kufa. Yaani dead. Unaelewa hiyo issue jinsi imekaa vibaya? Mimi nakufa inakuwaje sasa? Na nakufaje kufaje mimi? Nakufa kufa vipi mimi hapo?
Kwangu mimi ni kiumbe muhimu sana.
Salimini, unamtetea mhalifu aliyesaliti kasri, eti unanyanyua sauti yako kunyoshea mimi kidole. Ila Salimini, tambua hili moja, ulichokiongea hapa ninakwenda kumwambia Sultani.
Nenda kamwambie. Nenda kamwambie, lakini ukome kumsema hivyo Shamira. Nenda kamwambie, siogopi. Siogopi chochote. Okay. Nimesema nini? Kwa nini?
Itakuwaje? Itakuwaje kushinda vita?
Nia, unapaswa kuwa makini hapo, kwa sababu Masailo atakapopoteza maisha, basi mzigo mkubwa sana utakuelemea wewe katika kupambana hiyo vita, kwa sababu mwenzako atakuwa ameshafariki. Kwa hiyo kupitia hilo naomba ufanye kitu Nia, na imani una nguvu, fanya kitu.
Nia, tafadhali Nia, fanya lolote. Fanya kitu. Uwezo unao.
Ni sawa Masailo, lakini mimi naona nirudi kwanza kwenye ule mti ili niweze kujua, maana naona kama vile bado nipo kwenye ndoto. Siamini, unajua Masailo, siamini.
Sasa kwenye huo mti unapakumbuka?
Ndio, napafahamu vizuri tu.
Basi nenda sasa hivi. Nenda sasa hivi kaokoe maisha yangu Nia.
Sawa, ngoja niwahi sasa hivi.
Sawa.
Itakuwaje? Itakuwaje kushinda vita?
Nia. Waombe. Umesikia? Kwa swala kufa zaidi sio masiara. Ina maana hautakuwa unaniona tena, unioni tena ujue.
Masailo, unapaswa kutulia na imani hili litasovika tu, kwa sababu naamini mpenzi wangu ana nguvu na anaweza akafanya chochote kuzuia hili. Usiwe na shaka, ngoja kwanza aende huko kwenye hiyo mizimu yake ili akafanye juu chini, tujue nini kinajiri, na imani hawezi kupoteza maisha. Usiwe na hofu Masailo, litaisha hili.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto.